Kama kawaida, kama kawa shwari.
Shwari. Kama kawaida mnazidi kuendelea kwenye hamasa zenu Simba Sports Club.
Hamasa inaendelea na leo tupo hapa katika chuo kwa sababu sisi watu wa Simba wengi tumesoma, tuna elimu, kwa hiyo hamasa zetu kuna muda lazima tuje kwenye maeneo ya chuo. Tupo chuo kikuu hapa Dar es Salaam, tumekuja kufanya hamasa kwa ajili ya Jumatano kwa ajili ya kwenda kumwangamiza Al Masry au Mwarabu. Yeah.
Bwana vipi mnaendaje sasa Simba kuelekea katika mechi ya Jumatano? Tunaona mtumishi wa Mungu Mwamposa amekubali bwana ombi lenu.
So mtumishi tu mpaka shehe mkuu wa Dar es Salaam pia akakubali, kwa sababu sisi wana Simba tupo upande wa Kristo na Waislamu, na Mungu katujalia watu wakubwa wa Kristo na Waislamu wote ni Simba. Mwamposa akaconfirm na shehe mkuu, na kama tunavyoona mkuu wa mkoa wa Tabora akaconfirm. Kwa hiyo hii tamasha inaendelea kuzidi kuwa kubwa. Pia sio wao tu, hata sisi upande wetu wa Ubaya Ubwela, sisi hapa kama mimi mwenyekiti wa Ubaya Ubwela, sisi tuna play part yetu ile ile. Na hii ni onyo. Onyo liende kwa watu, mtu wowote, sio ana Yanga tu, hata nyinyi mwandishi wowote, au kama wewe mwandishi, mtu wowote, kama unadiriki kumsapoti Mwarabu, hii ni muda sahihi wa kuachana nalo. Sisi hatucheki na mtu bwana Isa Dede, sisi tumezamilia. Ukidiriki kusapoti Mwarabu au ukiunga mkono Mwarabu, sisi tunakuloga, tuangalie haki ya mtu.
Lakini sini yake ya mtu.
Sisi tunakuloga. Maostazi wanafanya kazi yao, wanaomba Mungu. Mchungaji anafanya kazi yake, Mwamposa anaomba Mungu, na sisi huku upande wa pili tunadili na watu ambao wanaoshiriki kuangamiza eti Simba isiende nusu finali. Sisi tunakuloga, na tukigundua kama umeshiriki lazima tukupe ugonjwa wa kichocho. Yaani ukivaa jezi ya Mwarabu tu unapata kichocho mpaka msimu unaishi wewe ni kichocho tu. Yaani sisi hatuwezi kucheka na mtu, tuna hasira, tumechoka kuishia.
Kifanya hivyo muone kuona kama mpira unaanza kuwashinda.
Sio kutushinda. Sisi hatuwezi kucheka na watu. Kuna watu wanaanza kucheza mechi yetu, washaanza kucheza mechi yetu na washaanza kuweka hadharani. Watu washaanza kuunga mkono hadharani hawa Waarabu. Sisi ni kazi moja tu. Tukikuona, yani hii ni onyo. Tukikuona nyinyi vielele, nyinyi msiosoma watu wa Yanga, nyinyi vielele mrusha vidudu. Nyinyi Yanga msojua kuandika nyinyi. Nyinyi wa Kongo nyinyi. Nyinyi Waarabu nyinyi ambao wakimbizi hamna nduyu wala hamna namba za NIDA. Nyinyi nawanyoshea kidole. Ukidiriki kumsapoti Mwarabu tu tunakuloga. Hatukuachi, kichocho kinakuhusu.
Watu wanasema zungumza na wachezaji wako kwa sababu pia wachezaji wako walikosa nafasi nyingi baadhi.
Nisikilize Isaya, hizi timu hizi mechi za klabu bingwa au za shirikisho, mechi za kafu zina tekniki. Hauwezi kwenda ugenini ukatarajia kushinda tu moja kwa moja. Ila unaangalia unapata matokeo gani. Kama tumefungwa goli mbili sio ndogo sio nyingi. Yaani tupo constant. Tuna uwezo sisi wa kupata goli tatu na kuendelea Simba Sports Club. Nakwambia Isaya, tunaenda nusu finali na kuna watu wataumbuka. Hawa uza mashati hawa, si hawa uza mashati.
Wauza mashati
Si ni wauza mashati? Si wana shati dei kesho. Wauza mashati Yanga sasa kwa wauza mitumba wauza mashati. Hao wauza mashati sasa hatusumbui kichwa sisi. Wao waache wauze mashati, sisi tunafikiria kutoka katika robo finali kwenda nusu finali na lazima twende. Na kuahidi Sadele
taenda, manake misimu yote mmekuwa mkiishia robo na wamewapa jina mwaka robo.
Isaya, Simba si tumeamua. Sisi Simba tumeamua tucheki na mtu kwenye hili swala. Yaani hili swala sisi hatucheki na mtu na tuwezi kumwacha mtu.
Mmedhamiria.
Sisi tumezamilia. Ukitaka kutuona sisi wabaya, na huu pepo umwachi mtu, nakwambia. Huu pepo umwachi mtu Isaya. Yaani ukidiriki kwenda kuwaunga mkono Waarabu tunaondoka na mtu. Hatuatishi.
Mbona biti zimekuwa nyingi?
Hawa sio biti. Yaani huu pepo hauwezi kumwacha mtu. Hatutaki lawama sisi. Tushatoa tu onyo. Kwa usalama tuachie mechi yetu wenyewe. Yaani ili tuende sawa tuachie wenyewe mechi yetu. Lakini wakidiriki kuwaunga mkono, upepo huwezi kumwacha mtu salama, unaondoka na mtu. Nakwambia hauwezi kuzuia mamia ya wanasimba wasiende nusu finali kisa eti wewe. Yaani uharibu furaha ya wanasimba kisa wewe tu mtu mmoja. Tunavuka maji, tunaenda bimbwini kwa mzee Msamsamo, tunaenda kukufanyia kitu. Ogopa Mpemba akikwambia anamwachia Allah, umeisha. Mpemba akwambie namwachia Allah, ogopa.
Yaani Mpemba akikwambia namwachia ala, umeisha. Ndio sisi tunavuka maji tunaenda bwimbwini. Yaani kila mwana Simba ana play part yake.
Jumatano itakuwaje kwa Al Masry pale, kuanzia jukwaani mpaka pale kwenye pitch, wachezaji wako, namna ambavyo mchezo huu mnauendea?
Moja kazi.
Manake kule mchezo wa ugenini mmeshambulia sana, asilimia kubwa mliutawala ule mchezo. Hapa watu wamesema Waarabu wanakuja asilimia 80 wanaanguka, dakika 10 wanacheza mpira.
Unajua Simba sasa hivi kwanza kikosi kishakuwa tayari compounded. Compounded. Hapa kidogo tutumie lugha ngumu. Kikosi tayari kishakuwa na pounded, wachezaji wana high passion, wachezaji wana high, wana ile high quality, wachezaji wanajua wanataka nini. Ukiangalia Simba sasa hivi muunganiko umepatikana. Tulikopo tu tunaluzi pale mbele.
Patikani wapi? Kwenye ndege?
Wewe unaona kabisa wewe timu si umeona Waarabu wame defense. Waarabu hawajapaki basi kule. Wote walikuwa kwake uwani. Sema ndio hivyo tu, Waarabu si wachai wale, wachai wale magoli ya kichawi chawi yani.
Pata magoli
Wamepita pembeni pembeni wapata magoli ya kichawi. Sisi tunakuja kuwapiga goli 4-0 hapa kwa Mkapa. Nakwambia tunawapiga Waarabu 4-0 na watu waamini hapa wataondoka kichwa chini. Mimi nakwambia hawa wauza mashati wataondoka kichwa chini. Hawa wauza mashati wataondoka kichwa chini. Hawa Wakongo ambao wana namba za NIDA wataondoka kichwa chini. Na huu pepo lazima uondoke na mtu. Nakwambia Isaya, hii Simba hii mechi lazima iondoke na mtu.
mtu kwa katika klabu yenu.
Nakwambia sio kwenye klabu yetu, mtu wowote. Hata wewe kama unashirikiana na Waarabu ili ututoe sisi, tunaondoka na wewe. Huu pepo umwache mtu salama. Yaani ili uwe salama tuachie mechi yetu. Yaani ili uwe salama tuachie mechi yetu, tudili wenyewe na Waarabu. Tukigundua unashirikiana na Waarabu unaondoka na wewe, huu pepo haukuachi salama. Kisasi bin haki, kisasi bin haki. Sisi Waislamu tunasema kisasi bin haki, hatukuachi salama, lazima upepo uondoke na mtu. Sisi sio panyarodi.
Kitu gani ambacho unaweza kuwaambia sasa wana
Sisi sio panyarodi. Hawezi kuita kiongozi wa Simba na wala selo. Sisi panyarodi sisi. Wewe uko kiongozi wa Simba kwa selo. Wango viongozi wamesoma. Yule dada msio wa Simba kubwa sana. Yatakuwa tuombe kidogo. Tunyoshe mikono. Bwana, sisi wana Simba tunakuachia hii mechi mikononi mwako. Mungu muumba ardhi na mbingu. Wana Simba vijana yako tunataka mechi yetu twende nusu fainali. Tunajua kuna watu wanahusuda na mechi yetu. Tunajua kuna watu wana roho za chuki. Tunajua kuna watu wana roho za umauti. Tunajua kuna watu wana roho za fitina. Kuna watu ambao wana roho za husuda. Katika jina la Yesu, choma! Choma, tunachoma katika jina la Yesu. Tunasambaratisha vipande vipande. Mtu wowote anahusika kuidiriki na Simba kutoka katika mstari alaaniwe. Mungu alaani watu wote wasiokuwa na nia njema na hili taifa. Simba nataka ibebe bendera ya taifa ili kupeleka Simba nusu fainali na taifa ing'are. Choma moto wote, wote wanaoshiriki kudiriki na timu kuiangamiza. Tunapasua. Hilo ni dua.
mnapaswa
Sasa tutani ujue Isaya. Sio wote ukidiki sisi tunakutoa nje ya reli. Unaondoka, yani upepo unaondoka na mtu. Utakuja kutuambia. Salama wakae pembeni watu waache. Yaani salama watu waache. Sisi tuendelee na Waarabu. Mshiriki sasa nenda, yani wakienda kuwapokea pale wote wanakuwa viwete.
kuja uwanjani wasije kushangilia. Kushangilia uwanjani.
Wakienda uwanjani wote wanakuwa viwete pale kuwapokea.
Kuja kushangilia.
Wakija kushangilia wote midomo inapinda. Yaani ukimshangilia Mwarabu mdomo umepinda. Ukijaribu tu Mwarabu ukafunga unashangilia mdomo unakaa pembeni. Hatuatishi, huu ni ukweli. Sisi tuna play si pateto ya ubaya ubwela.
Kwa kidagalo.
The bad is back unstoppable. Kidugalo huyo kwa mzee Msamsambwe. Huyo mzee hatari. Huyo Msamsambwe hatari. Kazi unayo. Mimi nakwambia kazi wanayo, si hatuwaachi. Sisi tuna hasira wana Simba, unaona wote hao. Wote wasomi unaona. Hao umeona wote wasomi. Wote wasomi, kila mwana Simba ana play part yake. Kwa sisi hatuwezi kumwacha mtu salama, tushamaliza. Yaani kila mtu a play part yake. Wa ligi kuu acheze ligi kuu, wa CAF tunacheza michuano sisi ya CAF. Simba Sports Club, unstoppable club from Central Africa and Africans. Simba Sports Club.
Kila la heri.
Nashukuru.